Salaam Feitoto, unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza vizuri. Mbwana Ali Samatta ambaye lawama zimekuwa ni nyingi, wai ajitumi, lakini kwa kiwango ambacho amekiofa kwenye mechi ya leo unampongeza. Kwa hiyo kwangu mimi bado tuna nafasi ya kwenda kikubwa, tunapaswa kwenda kufanya maandalizi makubwa kuielekea mechi inayofuata, kwa sababu aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye pia anahitaji nafasi ya kwenda kwa maana ya kufuzu hizi hatua. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga na kwenda kufanya kitu ambacho tunaamini kitatupeleka kule ambako tunahitaji.
Kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco, watu wanaendelea kumwamini sana. Nini akifanya sasa kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa? Kwa sababu kama watu wanashikilia roho mkononi, tumeshinda mara tunashindwa, shughuli mapevu.
Hemed Morocco si aina ya kocha ambaye anaamini sana kwenye kushambulia, na ndio maana akufungi mabao mengi, pia afungi mabao mengi. Nadhani katika mechi ambazo amecheza, mechi pekee ambayo amepoteza kwa idadi ya mabao mengi ni mechi ya leo. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye kujilinda zaidi. Lakini nadhani pia substitution ambazo amezifanya kipindi cha pili, kuna kitu kimekwenda kupungua hususan kwenye eneo la kujilinda. Baada ya kumtoa Lusajo Mwaikenda anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji ambaye of course amekuwa akicheza kwa Young Africans, lakini huoni nafasi yake ya kwanza mara kwa mara, tofauti na Lusajo Mwaikenda ambaye kwenye timu yake yeye ana uhakika wa kwanza. Lakini isivyo bahati, utawapongeza pia Kongo namna ambavyo wamecheza, kwa sababu naamini dakika chache ambazo wamezipata wakaweza kuonyesha ukubwa walionao, wakaweza kutuhukumu kulingana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumekosa bao na Fiston Kalala Mayele, ilikuwa ni huenda wangemaliza kwa mabao matatu ama mbili hiyo hiyo, lakini kuna save ambayo amefanya Ali Salim. Kwa nadhani kwa mechi ya leo kwangu mimi namtafuta kumlaumu na mkosa, kwa sababu kila mchezaji ameonyesha jitihada zake, ameonyesha kila alichonacho, na unaweza ukasema hapa ndo mwisho wa kiwango cha wachezaji ambao tunao, kwa maana performance ambao wameitoa pale ndo wamefikia mwisho. Usitake kuwadai kuwalinganisha na wachezaji wa Kongo, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Unamtaja mchezaji kama fullback ambaye anacheza Olympique Marseille, yuko kule kwa kipindi kirefu, ni mchezaji pekee ambaye ana umri mkubwa kwenye kikosi cha Kongo, na unaona kile ambacho anakiofa. Wana mchezaji ambaye namba 9 wao anacheza Augsburg, kwenye mechi mbili, kwa maana mechi alizocheza Bundesliga amefanikiwa kufunga mabao mawili. Kwa unaona wenzetu wana wachezaji wenye level kubwa kwenye kikosi chetu. Ukimlinganisha mchezaji kama hao wachezaji wa kwa maana ya Kongo, utamtafuta tu ni Mbwana Samatta. Katika wachezaji ambao wameanza 11 ni mchezaji mmoja pekee ambaye anacheza nje ya Tanzania. Wengi wao tunacheza hapa kwenye ligi yetu, kwa maana wale walioanza kabla ya wao ambao wameingia kipindi cha pili.
Watu wameanza kumshushia lawama kidogo Ali Salim, kwa kweli ambavyo ulimtazama kwenye mechi ile ya Kongo ambayo tulipoteza goli moja, na hapa kama watu lawama zimeshaanza kuja vile, au jungu la kukosa ndio hivyo alikosi huko.
Unaweza ukasema hivyo kwa maana hiyo kauli yako, lakini nadhani naweza kusema bado tunarudi pale pale, aina ya wachezaji na levels ambazo tunazo. Utamtafuta mwingine ambaye kidogo level yake ni ya juu, ni Aishi Manula ambaye pia amekuwa acheze, na ubora alionao Aishi Manula ama ubora alionao Ali Salim haiondoi umuhimu wa goalkeeper kama Aishi Manula kwenye kikosi cha Taifa Stars. Na kila kocha amekuwa na substitution kwa miaka 10 ambayo tumecheza baada ya kuondoka Kim Poulsen, tumebadilisha makocha karibia 12, na kila kocha ambaye alikuja kuna wachezaji ambao aliwaita, wengine hakuwaita. Na shida ni kwamba wachezaji wanaoitwa ni wengi, wanaopaswa kuanza ni wachezaji 11. Kwa hiyo kwangu mimi paswi kumlaumu Ali Salim, lakini nitampongeza mpinzani ambaye amemfunga, kwa maana ameonyesha level ya performance alionayo, level ya kufikiria, level ya maamuzi makubwa pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ambayo ilikuwa ni wazi, yani kwa maana goli la wazi kabisa la Fiston Mayele ambalo hakuwa analihangaikia, lakini akaweza kutunyanyua wa Tanzania. Lakini sivyo bahati tunapoteza tukiwa nyumbani mabao mawili. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpongeze.